Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapendwa ndugu zangu, leo nimeamua kuwapeni jambo ambalo ni msaada mkubwa kwa kila Muislamu na hasa wale ambao wanatafuta nguvu au wanatafuta wasaidizi au kwa lugha ya leo wapambe. Kuna watu wanashughulika sana, wanakwenda kwa waganga, wanakwenda kwa mashekhe mbalimbali. Shekhe, naomba nipate haiba, nipate nguvu, niwe mtu ambaye nikipita watu wanajua fulani kapita. Haya ni mengi sana. Hata mimi ninayezungumza hapa nimeshawapata watu namna hiyo, nishawapokea sana. Sasa nawapeni miongozo katika mafundisho mazuri ya kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema katika hadithi ya Ibn Abbas, man ahabba an yakuna aqwa an-nas falyatawakkal ala Allah, yoyote anayependa kuwa ni mwenye nguvu kunako watu wote, basi yeye amtegemee Mwenyezi Mungu peke yake. Wewe ukitaka nguvu, basi faltatawakkal ala Allah, elekea kwa Mungu, mtegemee Mungu, muombe Mungu, kuwa na Mungu. Man kana ma Allah fallahu ma'ahu, yoyote ambaye atakuwa na Allah basi Allah yuko naye. Kwa nguvu ya mtu yoyote miongoni mwetu ataipata kwa aliyemuumba Mola wake. Unaweza ukajiona dhalili, lakini sivyo. Madamu kuna Mungu, wewe ni qawiyun ala jami'il aqwiya, una nguvu kati ya wote wenye nguvu. Tujitahidi tuingie katika mlango huu wa tawakkal wa tawakkul, ili tuweze kuwa na Allah jalla wa ala na kuwa na nguvu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.